Tunatoa pole kwa familia ya Gachagua na vilevile Wanjigi kwa kuwapoteza wapendwa wenu. Wakati huo huo, baadhi ya viongozi na wakazi wa kaunti ya Nairobi wamelalama kuhusiana na uharibifu ambao umetokea baada ya maandamano ambayo yameshuhudiwa katika jiji la Nairobi, wakisema kuwa sasa ni uhuni na uporaji unaoendelezwa wala si maandamano. Wametaka Rais William Ruto kutangaza kuwa serikali itawasaidia wale waliopoteza maisha yao na waliojeruhiwa kwenye maandamano, wakitaka serikali kuwasaidia kujikimu kimaisha. Rais pia amehimizwa kuondoa baadhi ya afisi kupunguza matumizi ya fedha za serikali.
Of the president, we still have trust in him, very much trust that he will do away with the cartels surrounding him. And we know that soon he will turn this country into a better nation for all of us.
Madam ambaye amesimamia SRC, tunakuuliza kwa njia ya unyenyekevu, hii si wakati wa kuonyesha ya kwamba watu wanaongezwa mishahara. Sisi kama Wakenya tunasema hivi, hata sisi tuko tayari, hawa wabunge na president wa volunteer saa hizi hiyo mishahara irudishwe chini.
Fanya what is right. What is right is this. Vuta watu wote corrupt katika serikali yako. Mheshimiwa Ruto, andika vijana katika serikali yako.
We thank the president for accepting to have a dialogue with the Kenyans so that he can listen to their plights.
Wale wamekufa, it's very unfortunate, na nimewapatia pole familia zenye zimepoteza hao watoto, wasaidiwe vile wanaweza bury watoto wao.
Naam, bila shaka mtazamaji, taarifa hiyo ndio inatutilia tamati ya taarifa zetu. Iwapo maandamano yatafanyika kesho namna ambavyo